Ofisi ya Waziri Mkuu Tanzania Bara, na hapa mwenyekiti mwenza ni Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Pili. Kamati ya mkoa. Katika kamati ya mkoa, mkoa ulipopewa barua inatakiwa katika ile wale wajumbe wake kuna kuwe na asasi ya kiraia, lakini vile vile kuna shurti kwamba lazima aweko mtu anayetoka katika jumuiya za walemavu katika mkoa husika, na baadhi ya mikoa tayari imeshaitisha kikao. Najua mkoa wa Mjini umefanya hivyo, mkoa wa Kusini sina uhakika, lakini mkoa wa Kaskazini nao umefanya hivyo. Kuna kamati ya sensa ya wilaya, nayo ina wajumbe karibu 17, 18, nayo inatakiwa wawemo watu wanaohusiana na asasi za kiraia. Mwenye mandatory ya kuteua wajumbe hao ni mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya kwa mujibu wa maelezo yaliyotoka kwa Waziri Mkuu na Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais. Kuna kamati za shehia. Katika kamati ya shehia vile vile inawataka wale watu wanaoshughulika na mambo ya kijamii zaidi katika shehia zao wawemo katika ile kamati. Kwa hiyo huo ni muktasari wa kamati. Tunakwenda katika masuala ya watu wenye. Kwanza tujue kwanza nini maana ya sensa. Sensa ni utaratibu mzima wa kukusanya, kuchambua na kuzifanyia analysis taarifa na baadaye kuziwasilisha katika kipindi maalum. Kwa hivyo sisi Tanzania kipindi chetu maalumu ni kila baada ya miaka 10. Kuna nchi nyingine kama nchi za Scandinavia country zinafanya sensa kila baada ya miaka 5 kulingana na uwezo wao wa kifedha. Kuhusiana na watu wenye ulemavu katika sensa kwa mujibu wa standard ya Umoja wa Mataifa inayotumika ni Washington Group, lakini kila nchi ina uwezo wa kucustomize. Sensa ya mwaka 2022, Ofisi ya Takwimu Mkuu na Ofisi ya Taifa ya Takwimu NBS zilikaa pamoja na watu na jumuiya ile jumuiya mama ya watu wenye ulemavu. Nakumbuka kwa hapa kwetu alishiriki mkurugenzi wa watu wenye ulemavu chini ya ofisi ya makamu wa kwanza rais na watu wake kama wawili. Alafu kuna jumuiya moja ni umbrella ya watu wenye ulemavu, alikuja mwenye, sijui kama ni mwenyekiti Mzee Ali yule, sijui kama tunamfahamu, nakumbuka kama vijana lake kama Mzee Ali. Tulikaa pamoja baina ya ofisi hizo mbili, tukajadiliana thoroughly juu ya masuala ya watu wenye ulemavu. Tukapata masuala yoyote wenye ulemavu katika sensa yalikuwa masuala karibu, maana katika Washington Group, wale wafahamu Washington Group almost ina masuala 8 tu ya sensa. Lakini baada ya kukaa na jumuiya ya watu wenye ulemavu hizo tumepata masuala ya watu wenye ulemavu tu peke yake yalikuwa 42. Yaani masuala ya watu wenye ulemavu peke yake yalikuwa 42. Tunakwenda kuuliza mpaka chanzo cha watu wenye ulemavu. Lile dodoso la sensa likafikia maswala almost, sensa iliyopita ilikuwa ina maswala 64. Sensa hii wakati tunaanza hizo nyenzo na pamoja na hao wadau tuliokaa nao hao, ofisi ya waziri mkuu bara kuhusiana na watu wenye ulemavu, tukapata maswala ya watu wenye ulemavu karibu maswala 42. Na unajua hii inatokana na nini? Na demand ya takwimu. Sasa hivi kila taasisi ina demand ya takwimu kwa sababu tunataka tujipime katika ile SDG kulingana na zile ma goals na indicators zilivyo. Inavyotakiwa sensa inakuwa ni base. Baada ya sensa tunataka tufanye tafiti nyingine ndogo ndogo ili ya kusupplement baadhi ya maswali ambayo yamefanyika. Kwa mara ya mwisho kumbukumbu zangu mimi zinaniambia utafiti wa watu wenye ulemavu ulifanyika mwaka 2008. Tangu kipindi hicho hakujafanyika utafiti wa watu wenye ulemavu. Kwa hivyo kutakuwa kuna demand kubwa ya kupatikana taarifa za watu wenye ulemavu. Sasa tumeangalia masuala ya watu wenye ulemavu yapo mengi na inawezekana baadhi ya mengine yakapunguzwa. Kwa Kwa sababu huwezi kumchukua Bi Asha Abudu ambaye atakwenda kuwa numerator, halafu kuna masuala mengine ni ya diagnosis ili kuweza kumjua mtu mwenye ulemavu. Na wakati wa sensa ni kama vita. Sensa itafanyika mwezi wa Agosti. Tarehe ya sensa itatangazwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sensa yenyewe inatakiwa ile total count isizidi siku 12. Maana tutakuwa tuna sensa, tuna dodoso la jamii litahojiwa kwa siku 3, tuna dodoso la sensa lenyewe litahojiwa kwa siku 7, tuna dodoso la nyumba litahojiwa kwa siku 3, na anwani za makazi zitahojiwa kwa siku 3. Kwa hivyo almost within 2 weeks tunatakiwa ile total count yote nchi nzima imemalizika. Sasa sensa inatakiwa iende iishe. Kwenye survey ndio una uwezo wa kumuuliza mtu thoroughly masuala ya ndani kabisa ili kuweza mpaka unapata ile kiini. Kwa hivyo baada ya sensa tunatakiwa tufanye tafiti nyingine ndogo ndogo ili kuweza kusupplement zile taarifa, kwa sababu kama alivyoeleza mzee wangu hapa kwamba zile taarifa za sensa zinakuwa kama ni basis, lakini vile vile taarifa za sensa zinatakiwa zitumike na zitumike ipasavyo. Tunakwenda katika swali la mzee wangu kuhusiana na takwimu. Unajua, kuangalia website au upatikanaji wa taarifa ni kwanza uwe ni ile hamu ya mtu kutafuta zile taarifa na jinsi gani anaweza kuingia kwenye hiyo website. Kwa mfano, ofisi ya mtakwimu mkuu website yetu ni www.ocgs.go.tz na website ya NBS ni www.nbs.go.tz. Ukifungua website ya OCGS sasa hivi, mimi nikikwambia hivyo, wewe fungua website ya OCGS, ukifungua tu hivi huwezi kuziona taarifa za sensa ziko wapi. Ukifungua tu hivi huwezi kuziona, lakini ukifungua pana pahali pameandikwa sensor and survey. Ukifungua ile wanasema user interface, yani kama hii kompyuta, ukifungua ile website ile user interface unakwenda kwenye sensor and survey. Ukifungua sensor and survey utazikuta pale sensa zote zilizopita, taarifa za sensa zote zilizopita. Lakini hapo hapo utaweza kufungua, utaikuta population projection ndani ya hiyo website. Population projection inaonyesha mpaka, maanake unapofanya sensa baadaye una project mbele, utaikuta population projection mpaka mwaka 2063 kama hivi. Kwa hivyo na zile taarifa zote zipo. Ukienda katika hiyo taarifa, kuna taarifa za DHS. Kwa hivyo napo utazikuta. Kwa hivyo taarifa zetu sisi zote zipo update, kwa sababu sisi karibu kila siku tunaingiza taarifa katika website. Lakini vile vile ukiingia katika website ya NBS, ukifungua tu hivi huwezi kuona hizo taarifa za sensa ziko wapi. Lakini kule katika website ya NBS ukifika unafungua kwenye sensa, lakini unafungua kwenye survey. Sasa ukifungua kwenye survey kule kwao wana ile drop menu yao iko kubwa sana. Kwa hivyo ile sensa inakwenda inaingia mwisho chini, huwezi kuiona kabisa. Kwa hivyo mpaka uscroll up utaikuta sensa. Ukisha kufungua sensa utazikuta zile taarifa za sensa zote. Kuna kitu kinaitwa monograph. Kuna sensa iliyopita kumetengenezwa monograph karibu 8. Monograph hizo 8, kuna monograph ya fertility, mortality, migration, kuna migration and urbanization na taarifa nyingine. Kwa hivyo hizo taarifa zote zipo. Kwa hivyo vizuri tukatembelea hizo website tunazikuta hizo taarifa. Lakini kuhusiana na idadi ya watu, kwa sababu sensa ni ya Tanzania, mimi nilivyo present hapa nilipresent zile baadhi ya miaka tu. Alisema 2002 sikuitaja, kweli sikuitaja kwa sababu kwa Zanzibar nilitaja michache. Mwaka 1978 Zanzibar tulikuwa 446,111. Mwaka 1988 Zanzibar tulikuwa 644,675 na mwaka 2002 tulikuwa 981,754. Kwa hizo taarifa zote zipo, ukienda kule kwenye taarifa unazikuta. Kwa hivyo ukiangalia growth rate yetu ni 2.1, na hii growth rate ni ile ongezeko la watu. Ongezeko la watu linakujaje? Ongezeko la watu, kakaangu pale, kuna vitu viwili kama alivyosema, lakini kuna vitu vitatu. Vitu viwili vikubwa ni fertility, kizazi. Kitu chengine ni migration, yaani uhamiaji. Lakini kitu chengine kinapunguza idadi ya watu, lakini kinaongeza idadi ya watu ni death. Wakati huo life expectancy ilikuwa, let's say, ilikuwa life expectancy ilikuwa miaka 52 life expectancy, lakini sasa hivi life expectancy ya Mzanzibari iko miaka 68. Kwa hivyo kama life expectancy iko miaka 68, ina maana watu hawafi kwa wingi. Wakati ule life expectancy miaka 52. 52 ina maana mtu akifika miaka 52 kwa heri. Sasa hivi life expectancy miaka 88, miaka 68. Kwa hivyo unakuta ile miaka 68, lakini sasa hivi unakuta wazee miaka 70 wamo, 80 wapo. Ndio maana rais wameweka ile, mzee wangu hapa ana miaka hapungui 75 kwa kumtizama tu huyu hapa. Kwa hivyo ile life expectancy nayo imezidi. Kwa hivyo idadi ya watu imezidi, migration imezidi, life expectancy inasababishwa na nini kuzidi? Life expectancy inasababishwa kuzidi maisha, maisha mazuri, tunakula vizuri, hospitali ukaenda dawa zipo, japo unasema hospitali dawa hakuna, lakini ukienda dukani dawa ya kununua unaipata.
Na maisha mazuri, nalala pazuri, unanunua
Kwa hivyo life expectancy imezidi, kwa hivyo tunazidi kuongezeka.
luxury kwa wingi, maisha
Kuzaa tunasema tumepunguza kuzaa, lakini huku life expectancy imezidi. Na hii life TFR, total fertility rate, so kama utasema imepungua, nikikwambieni mtacheka.
haija
Life expectancy nini, fertility rate kwa wanawake ambako iko chini ni mkoa wa Kusini au wilaya ya Kusini. Wilaya ya Kusini mwanamke uwezo wake wa kuzaa ni watoto wanne tayari. Hata ukiangalia idadi ya watu wilaya ya Kusini utakuta wilaya ya Kusini na watu kidogo kuliko wilaya nyingine, lakini ukiangalia wilaya ya Micheweni total fertility rate, ndugu zanguni, iko watoto 7. Wilaya ya Kaskazini total fertility rate iko watoto 6. Wilaya ya Mjini kuna nini, mkoa wa Mjini fertility rate iko 5. Imepungua kutoka zamani, kwa sababu zamani ilikuwa almost Zanzibar nzima. Ukichukulia hiyo in aggregate utaikuta total fertility rate iko 5.1, lakini nyingine ziko juu, nyingine ziko chini zaidi. Zamani watu wanazaliwa wengi. Total fertility rate zamani ilikuwa 12, mtu ukimkuta kazaa watoto kidogo 12, lakini sasa hivi ndo on average hizo wilaya nilizokwambieni hizo watoto wa 8, 9 tayari 10 tayari.
10.
Kwa hivyo kuna sehemu imepungua kwa sababu wanaokaa wilaya ya mjini inapungua. Kwa sababu gani? Tunataka tuzae watoto wenye elimu, kwa hivyo wanatafutia sehemu pazuri pa kusoma. Kwa hivyo zile cost za education zinasababisha mie bwana watoto wangu watatu, Allahumma ja'al minal faizin. Lakini kule wenzetu wanasema maskini tajiri na mali yake, maskini na kuhusiana na maswali yanayohusu maswali yalikuwa mengi, resources. Kwanza niseme kitu kimoja. Mimi ni mmoja ambaye nimeshiriki utafiti wa PSDA twice. Nilikuwa na wazee wangu hawa wananilea, hawa wazee wangu wamenilea. Kwa hivyo tumeshiriki kamilifu katika huo utafiti kwa kutokea OCGS. Kikawaida Tume ya Mipango inashirikiana na NGO. Kuna population unit pale Tume ya Mipango.
Na NGO zinakuwa zinapeleka bajeti zao kwa ajili ya kuombea fedha katika mashirika mbalimbali. Sijui mkakati upoje, lakini najua pale kupitia Kamishna Salama zinakuwa zinapelekwa bajeti katika ile wanaita population, sijui jina limenisahau kidogo. Kwa hivyo pale tukipeleka zile bajeti zetu wakati ya kuombea pesa, kwa hivyo kwa sababu pale yupo UNFPA, yupo UNICEF, UNFPA ndio mwenye shughuli. Kwa hivyo tukipeleka bajeti katika tume ya mipango ya kuombea ushajihishaji, pesa zitaingia serikalini, UNICEF, UNFPA wataingiza fedha. Kwa hivyo zinakuja moja kwa moja, kwa sababu najua kwamba kuna NGO ambazo zinashughulika na mambo ya ukimwi zinapata fedha pale, zinaombea fedha kupitia ofisi ya mipango, zinaingiziwa fedha. Kuna NGO sijui zinahusiana na mambo mengi tofauti, mambo ya uzazi, mambo ya afya, ziko pale zinapeleka mpango kazi, alafu ni quarterly najua, si ndio mzee? Kwa hivyo bado nafasi tunayo ya kurudi tume ya mipango, kwa sababu zile zinakuwa zinapelekwa katika mashirika ya kimataifa. Kwa hivyo ile nafasi bado ipo. Sisi kama ofisi ya mtakwimu mkuu hatuwezi kwenda kuziomba zile pesa, kule zipo. Sasa ni vizuri kwamba hapa tuko chini ya umbrella yetu, tukakusanya mipango kazi yetu tukazipeleka ANGOZA. ANGOZA wana utaratibu mzuri wa kufika kule, kwa sababu najua NGO zote ziko ANGOZA na utaratibu mzuri wa kufika kule na jinsi gani tukazipata hizo fedha. Lakini vile vile ofisi ya mtakwimu kama ofisi ya mtakwimu, hichi kikao kimekuja mwanzo tu, kuna mpango kazi wa ushajihishaji wa sensa ya watu na makazi. Kama sijui kama nitaweza kusemea uzuri, lakini naomba nimpe mwenzangu huo mpango ausemee, kwa sababu kama mimi nilivyouchungulia jana, unasema ukifika mwezi wa sijui kama mwezi wa tatu ndio sehemu ambayo tutakaa na NGO. Naomba Bi Salama uzungumzie huo mpango ili tuwe wazi, kwa sababu mwezi haujafika, wazee wamekuja kabla.
Ni angalau kutoa overview ya ile rasimu inavyoonekana kwa sasa. Lakini kama nilivyotangulia kusema kwamba kwa sasa Tume ya Kurekebisha Sheria tayari imeshawasilisha ripoti yake ikiambatana na rasimu ya Kiswahili na Kiingereza ya mswada wa sheria. Tayari ripoti hiyo pamoja na nakala hizo zimeshawasilishwa serikalini, na sasa serikali kwa mazingatio yake yenyewe inaweza kuona hatua za kufuata, za kuchukua. Najua kuna watu very senior wanajua mbinu za ushawishi, lakini kwa hiyo wanaweza kuchukua hatua za kufanya mbinu za ushawishi katika taasisi nyingine ambazo zinahusika, lakini kwetu sisi kama mbinu za ushawishi zilitumika, zilifanikiwa, tumejitahidi sana. Kwa upande wetu sisi kama Tume ya Kurekebisha Sheria tumetekeleza wajibu wetu na tumesubmit tayari ripoti pamoja na rasimu za miswada serikalini. Kwa hivyo sasa ni kufanya ushawishi katika hatua nyingine, ikiwemo finally katika Baraza la Wawakilishi. Na kama ambavyo mara nyingi nazungumza kwenye Baraza la Wawakilishi au mabunge katika maeneo mbalimbali, wenzetu wamekuwa na mitazamo hiyo ya kutangulia, sio ya kusubiri kuitwa. Baraza la Wawakilishi lina utaratibu wa kuita asasi za kiraia au wadau wengine, lakini nimekuwa nikitoa mifano mara nyingi katika nchi mbalimbali ya namna tunavyotakiwa kuwa proactive na kuiapproach serikali sisi kama asasi za kiraia kutoa michango yetu ikiwemo kwenye Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo mnaweza kuengage hizo taasisi nyingine ikiwemo Baraza la Wawakilishi na kuweza kutoa position zenu, kusisitiza, kujenga uelewa. Wakati mwingine pengine kuna vifungu vinaweza vikaondolewa kwa sababu tu ya kukosa uelewa. Kwa hiyo mkiweza kuelimisha pengine wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wanaweza kufahamu vizuri na kwa hivyo wakasimamia zile hoja au ajenda za asasi za kiraia.
Basi kwa haraka haraka nitoe ile overview ya yale ambayo pengine sisi tuliona ni muhimu kuwemo katika sheria yetu ya asasi za kiraia. Kwanza, jina letu tumependekeza libadilishwe. Badala ya kuwa na sheria kama ilivyo sasa ya the Societies Act, kwa maana ya sheria ya jumuiya, sasa tumeita sheria ya asasi za kiraia. Lakini jambo moja muhimu nalo ni la kubadilisha concept, kwa maana ya kuweka dhana ya uratibu wa asasi za kiraia badala ya dhana ya kusimamia, ya kuregulate. Kwa hiyo dhana sasa hivi, na haya yametoka kwenu wenyewe, tumeweza kuaccommodate katika rasimu yetu. Kwa hiyo dhana iliyopo ni kuweza kuratibu, kucoordinate hizi shughuli za asasi za kiraia, na hayo sisi tumeyajenga, msingi wake umejengwa kutokana na maoni yenu, lakini pia ukisoma ile sera ya NGOs ya mwaka 2009 ambayo ilisainiwa na waziri alokuwa anashughulikia masuala ya asasi za kiraia wakati ule, marehemu mzee Ramadhani Abdalla Shabani. Ina maneno mazuri sana ya kutoa ushirikiano mkubwa wa serikali kwa asasi za kiraia, na hilo ndio lilikuwa lengo kwamba waziri kwa wakati ule alicommit serikali kusema kwamba lengo la serikali sio kwenda kuzibughudhi asasi za kiraia, lakini rather ni kutoa ushirikiano mkubwa kwa asasi za kiraia, kuzisaidia zikue na vitu kama. Kwa hiyo sera ina maneno mazuri sana, na sisi tukaona maneno hayo tu ya reflect katika draft ya sheria. Lakini jengine ambalo lina umuhimu katika draft ya sheria hiyo ni kuwepo kwa misingi ya asasi za kiraia, principles za asasi za kiraia. Kwa hiyo tumejaribu kuziweka hiyo misingi ya asasi za kiraia kwa maana ya moja, kwanza kuheshimu haki za lazima za katiba, kwa maana kwamba wanachama wa hizi asasi zetu wawe huru katika kujiunga na kujiondoa katika asasi za kiraia. Huo ni msingi wa katiba, kwa maana ile right to associate. Kila mtu, kila mwananchi ana haki ya kujiunga au kujiondoa. Of course ukisoma katiba ni haki ya kujiunga, lakini ukitafsiri na namna ilivyotafsiriwa katika kesi mbalimbali, haki ya kujiunga maana yake pia ni haki ya kujiondoa. Kwa hivyo asasi za kiraia lazima zitekeleze msingi huo wa kwamba wanachama wetu wawe huru kujiunga na kujiondoa katika asasi zetu. Lakini msingi mwingine ni msingi wa kuzingatia demokrasia. Maamuzi yafanywe collectively, kwa maana kwa umoja wetu katika asasi za kiraia. Lakini uongozi tuchaguane kidemokrasia, huo ni msingi muhimu, na msingi huo una background yake. Sio Zanzibar tu, mahala sehemu nyingi yamekuwepo malalamiko ya viongozi kutokubali, viongozi wa asasi za kiraia kuto kuendesha chaguzi, watu wanakaa kwa muda mrefu katika asasi za kiraia, manunguniko yanakuwa mengi kwenye asasi zetu. Kwa hiyo swala la kuendesha asasi zetu kidemokrasia ni jambo la msingi sana, na tumeliweka katika msingi, katika ile misingi ya uendeshaji wa asasi zetu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Lakini suala zima la asasi zetu hizi kufuata misingi ya katiba zetu. Tunatunga katiba nzuri sana lakini pengine kuna shida katika kuzisimamia katiba zetu zinazotuongoza wenyewe. Kwa hivyo nalo ni muhimu sana asasi za kiraia kujitahidi sana kuzifuata katiba zetu. Katiba hizi tukumbuke, ndo tuna submit katika ofisi ya mrajisi wa asasi za kiraia na ndo tunapimwa kwa katiba hizi. Sasa lazima sisi kama asasi za kiraia tujitahidi sana kufuata katiba zetu zinasemaje. Kama tunahitaji kubadilisha uongozi tubadilishe kwa mujibu wa katiba zetu na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni baadhi ya misingi ambayo tumejaribu kuiainisha katika rasimu ya sheria yetu. Lakini jengine muhimu ambalo tuliona ni vyema liingie katika sheria yetu ni utaratibu wa usajili wa hizi jumuiya. Tumejaribu kutandika utaratibu mzuri kiasi, na ni kama ilivyokuwa awali, Hizi asasi zetu zinasajiliwa katika ofisi ya mrajisi wa asasi za kiraia, lakini kuna jambo moja muhimu tumejaribu kuliweka, kuweka muda. Muda gani ambapo asasi za kiraia zinapaswa ziwe zimesajiliwa? Tumejaribu kupendekeza siku 45. Mrajisi anatakiwa awe ametoa majibu ya ama kukubaliwa au kukataliwa kwa maombi ya kusajili asasi za kiraia. Isiwe mrajisi anakaa na maombi indefinitely, kwamba hatoi muda, haijulikani tumekubaliwa au tumekataliwa, aseme. Lakini msingi mkubwa ni kuweza kuzisaidia asasi zetu. Kama kuna kasoro katika maombi, mrajisi aseme hapa kuna kasoro, karekebishe kasoro hii ili tuweze kuifanyia kazi na tusajili asasi ya kiraia. Sio akae na maombi yetu kwa muda mrefu, kumbe kuna kasoro, baada ya miezi mitatu minne tukaenda kuuliza, anasema wewe ulikosea kitu fulani, ndio maana mpaka leo sijatoa approval ya kusajili asasi. Aseme yeye. Kwa hiyo tumemtaka ku communicate, kuwasiliana na asasi ya kiraia iliyoomba usajili. Lakini pia tumeweka jambo moja la msingi la kudim, maana kutoa ile dhana ya kujalia kwamba usajili umefanyika ikiwa atakaa muda mrefu bila ya kutoa majibu, kama ambayo ipo katika upande wa utungaji sheria kwa mujibu wa katiba ya Zanzibar. Katika katiba ya Zanzibar kumekuja na kifungu ambacho ni progressive kufuatia mabadiliko yale ya katiba ya mwaka 2010. Sheria ikipelekwa kwa rais kwa ajili ya kusainiwa ikakaa nadhani kwa siku 90, kama haikutiwa saini, spika anaweza kuitangaza kwamba sheria hii tayari imeshakuwa sheria rasmi kwa sababu haijatiwa saini wala haikusemwa chochote. Kwa hiyo hicho ni kifungu cha katiba, nadhani kama sijakosea ni kifungu cha 79. Au kuna kasoro fulani kazirekebisheni, basi tunajalia kwamba asasi hii tayari imeshasajiliwa. Kiweka. Lakini pia tumejaribu kueleza lazima mrajisi anapokataa kuisajili jumuiya awe na misingi ya kisheria. Asasi ambayo haikusajiliwa, lakini hata ikiwa imesimamishwa kufanya kazi zake au imefungiwa kabisa kufanya kazi zake, room hiyo. Ukisoma katika draft ambayo ipo, ngazi ya rufaa imeishia hapo katika, kwa maana sasa baada ya nyingine katika katiba kifungu cha 134 ambacho kimeeleza vizuri kwamba suala lolote linaweza kwenda mahakama ya bodi. Kwa hilo ni jambo jingine ambalo tumefikiria nalo ni muhimu. Jambo jingine tumejaribu kuweka utaratibu kwa kufungiwa. Kwa yako mambo inaweza kuja kama ni complaints, ni malalamiko ambayo itaweza kurekebisha, basi mambo yatakuwa yamekwisha. Utaratibu ambao ulikuwepo awali inaonekana nafasi hiyo haikuwepo, ni kwamba ilikuwa ni swala la punitive zaidi.
Kuzalishwa na asasi, mzigo wa kijamii, uungwaji mkono na serikali, wanufaika na uwezo wa kuokoa matumizi. Tunaangalia muundo mbinu wa kisekta, yani sectoral infrastructure. Kuna miundombinu gani katika kuziwezesha asasi za kiraia kufanya kazi zake vizuri? Mkono wenyewe ayoyo. Haya. Na mwisho kuna swala la sifa au sura ya jamii ambayo ni public image, ambayo inafuatilia maoni ya jamii, namna vyombo vya habari vinavyoweza kutoa taarifa kuhusiana na shughuli za asasi, kujitawala na pia mahusiano ya kijamii. Mahusiano ya kijamii tunaozingatia hapa au tunaofikiria, zamani baadhi ya asasi zilikuwa kwa mfano zina open day, siku ambazo wanakaribisha watu katika mitaa yao kuja kuelewa zaidi. Hata nani unaita ANGOZA huko nyuma kwa mfano, walikuwa wanaadhimisha tamasha la kila mwaka, walikuwa wanakuwa wanafanya maonesho makubwa. Enzi zile watu walikuwa katika baraza la wawakilishi, ilipokuwa iko wapi pale, ndo wapi pale Welles, okay, Sasa ile inakuwa watu wengine ambao hata kama hawamo ndani ya asasi wanaweza kuja kutembea na kujihabarisha kuhusiana na zile shughuli zenu. Haya. Sasa kuna kanuni inaongoza utoaji alama. Mlipoona ile picha ya mwanzo kabisa itarejewa tena, ambapo una lile jedawi linalozungumza nini kiko wapi. Kwanza alama zinatolewa kati ya alama 1.0 na 7.0. Moja ikiwa alama yenye ubora au inaashiria mazingira ya uwezeshi na endelevu, na 7 ikiashiria mazingira ya mashaka na kudumaa kwa sekta. Mabadiliko hupimwa kutokana na taarifa zenye ushahidi. Hivyo watu hawajakaa tu wakasema hapa tutoe alama hii, hapa tutoe alama hii. Hapana. Yaani kuna mchakato wa kutoana jasho kweli. Mtu yeyote alioshiriki hii atakwambia tunaweza hata tukatumia siku 3, siku 4 za kujaza, halafu tunapeana muda kama unataka wewe kudurusu kile ulichokiweka kabla haijatoka, yani zile alama za mwisho. Mabadiliko ya kila mwaka hukadiriwa kwa nukta 3 ya alama kuashiria kuimarika kwa hali au kukwazika kwa asasi. Nukta 3 kwa maana si ile ni alama moja kamili. Sasa ukitaka kuonesha mabadiliko, iwe hali imekuwa nzuri au hali imekuwa mbaya, unaenda kwa nukta 3. Hivyo utakuwa na 1.3 au 6.7 kama ulikuwekwa huku mwisho. Ni nadra ukawa na kwa mfano leo ilikuwa alama yako 5, kesho ukasema 7. Inakuwa 5.123. Ile 3 inaashiria hali mbaya, 2 inaashiria kuna vitu vimetokea vimetingisa kidogo, 1 ni kama kuna mabadiliko madogo sana yaliyotokea. Kadhalika ukenda upande wa kushoto, hivyo unaweza ukenda upande wa kulia au upande wa kushoto. Na alama ya jumla hupatikana baada ya kujumuisha alama zote zilizokubaliwa na mchakato ili kuhakikisha kuhalalisha matokeo. Mnaweza mkawa watu kama 10 mnajaza kitini cha alama. Sasa kila mmoja kwanza anapata alama yake na wastani yake kabla hamjaziweka nyote kwa pamoja kupata wastani kwa kila alama ambayo kwa eneo ambalo linatathminiwa. Hii yote inahakikisha kwamba zoezi linakuwa haliendeshwi na hisia tu, lakini linaendeshwa na ushahidi. Kwa mwaka 2020 alama ya jumla ya nchi ni 4.4. Lakini ukiangalia kila eneo alama zinatofautiana. Wastani wake wa haya maeneo 7 ndio 4.4. Sasa tutizame kila eneo. Eneo la muktadha wa kisheria limepata 5.7. Na ninataka mkumbuke kwamba huku ni 7, kule ni 1. Sasa 5.7 iko wapi? Eneo la uwezo wa asasi ni 4.5. Eneo la utimamu wa kifedha ni 5.1. Eneo la utetezi ni 4. Eneo la utoaji huduma ni 3.5. Eneo la miundombinu wa kisekta ni 4.1 na eneo la sura au sifa ya kijamii ni 3.9. Haya jamani, isilale. Bado tuko kwenye mapambano. Jua, na hili ndio maana nikawa nimemuomba Musa. Nimemuomba Musa kwa sababu ningetaka azidi kuwa balozi wetu wa sekta kupeleka habari hizi njema na pia zenye mashaka anapokuwa na makatibu wakuu wenzake, kwa mfano, samahani, makatibu wenzake au watumishi wenzake, sio Yesu katibu mkuu, lakini katibu wa tume anakuwa anaweza kufikia au baadhi ya maeneo ambayo wengine hatufiki. Nimejaribu kutoa kama tathmini ya miaka 5 iliyopita kuona hali ya sekta na kwa nini tunasema hali ya sekta iko taabani, au Waingereza wanasema ina regress, yani haishamiri, lakini hapo hususan katikati ilikuwa iko taabani, imekaliwa hivi. Na hapa itabidi nisimame ni kuonesheni jambo. Tulipoanza kwa mfano mwaka 2016 una alama ya 4.1. Katika kipindi cha miaka 5 eneo hili la sheria na muktadha wa kisheria limehama nukta, alama nzima, sababu sasa hivi ni 5.7. Katika jedwali lote hakuna sehemu unaona ndo nini unasema mtikisiko kwa asasi ya kiraia kama eneo hili la kisheria. Kwa nini ninasema hivyo? Mwaka 2016 4.7. Kama hali ingekuwa ni ndogo, mwaka unaofuata tungeenda nukta mbili tu, samahani, nukta moja, au alama ingebaki vile vile. Ina maana ingebaki 4.7 kama hali mazingira hayajabadilika, ni mazuri, ni wezeshi, au kama mabadiliko yalikuwa kiduchu kiduchu tu ingehama nukta mbili, yani ingekuwa 4.9 na kadhalika. Lakini ukitizama ni katika eneo ambapo mara nyingi inahama nukta zote tatu, na ndio maana katika miaka 5 tumeweza kwenda kwenye 5.7. Tofauti kwa mfano na eneo kama la hili la nini tena hapo la utoaji huduma, ambapo kumetokea changamoto kwa asasi za kiraia, lakini kwa kiasi kikubwa hali haijakuwa mbaya kiasi cha kwamba hii nukta katika miaka yote mitano kubadilika kwa namna ambayo inashtua. Maeneo matatu ukiangalia hapa yenye mabadiliko makubwa sana ni hilo la kwanza, la pili katika eneo la utetezi, na mwisho ni katika eneo la utimamu wa kifedha. Kila mmoja lina maelezo yake, kila mmoja lina ushahidi wake, lakini tu ni muhimu mfahamu namna tunavyoweza kufuatilia uzima, uhai na ustawi wa asasi za kiraia. Kinachojitokeza, hali na mazingira ya asasi yamekuwa yakiporomoka mwadi hadi mwaka, kinyume na hakikisho la katiba na sera. Eneo kuu la kuporomoka ni kama nilivyozungumza, hususan katika uwanda mazingira ya kisheria, ikifuatiwa na utetezi na utimamu wa kiuchumi. Kumekuwa na njia mseto ya kuingilia na kukwaza asasi. Watu wanafikiri labda kwa sababu hakuna tu sheria ya asasi za kiraia, lakini kuna namna nyingine na nitajaribu kukuonyesheni, ikiwemo kupitishwa kwa sheria za kodi, kupoka utambulisho wa asasi na kuigawa sekta. Sijui kama mnajua katika miaka kama 10 yaliyopita aina ngapi za asasi za kiraia zimetolewa kwenye wigo za kutafsiriwa kwamba hizi sasa au kutambulishwa kwamba ni asasi za kiraia, kwa maana ya kwa mfano kutawaliwa na hii sheria tunajaribu kuilingania, lakini pia kupitia sheria nyingine, na nitatumia sheria ya mwaka huu kukuonesheni Aina mbalimbali za sheria na namna zinavyohatarisha ustawi wa asasi za kiraia. Kumekuwa na wimbi pia la sheria ambazo zinadhibiti ushiriki wa sekta na ya wanaasasi kwa kuingiza menaita maharamia ndani ya sekta kupitia uteuzi au kwa kufanya vyombo kuwa ni vya kiserikali. Hakuna eneo ambalo hili unaliona kama maeneo ya weledi. Kwa mfano, unapokuwa na bodi ya wakunga, bodi kwa mfano ya ndo wanaitwa nani hawa? Nani wa, nini? Wahandisi wa viwango, quantity surveyors, au bodi ya wahandisi au bodi ya wafanyakazi wa afya na kadhalika. Kuminywa kwa uwanda wa kiraia kumeathiri pia uhai na uwezo wa sekta. Hofu ndani ya sekta imetandaa, fikra mgando, na baadhi ya asasi wameacha na kusaliti hata zile dhamira zao za kuasisiwa kwao. Na utashi wa kisiasa, sheria wezeshi na usimamizi wa wazi na huru ni nyeti katika kuifufua na kuistawisha sekta ya kiraia Zanzibar. Sasa kama mtaniruhusu, nataka nimalizie kwa kutoa au kupitisheni kwenye eneo moja la hii taarifa iliyotolewa mwaka huu kuonyesha namna eneo la sheria kwa mfano limeweza kupoka na kuingilia na kudidimiza asasi za kiraia. Ikumbukwe tu, ingawa tunazungumzia sheria zote za Tanzania bara na za Zanzibar. Sasa nikupeni mfano. Kuna swala zima la muundo wa kodi. Kuna hii sheria inaitwa The Finance bracket Public Revenue Management Act number 12 ya 2020 ambayo huwa inatoa misamaha ya kodi kwa miradi ambayo ni ya msaada, hususan kutoka msaada kwa nchi za nje, nchi rafiki zinazoipa serikali pamoja na multilateral agencies kama hizi za nini WHO, UN na kadhalika. Lakini sasa kuna ndo nini unaita hizi red tape ambayo imewekwa katika kufikia assistance kama hiyo. Kuna kifungu cha 5 cha Diaspora Act namba 4 ya mwaka 2020 ambayo inafafanua maeneo ya uwekezaji kwa ajili ya diaspora na pia namna ya kupeleka au kutoa ule msaada na huduma za diaspora. Kadhalika na hiyo imeingiliwa. Hivyo zamani wakati watu wa diaspora wangeweza kuja ama kupitia NGO zao au NGO zilizopo, sasa hivi haziendi huko hizo channels za funds moja kwa moja. Okay. Ngoja nitoe mfano mwingine. Sorry. Kuna sheria ya Telecommunications Authority kwa mfano, nayo hii pia ilifanyiwa, samahani, kuna hii sheria ya The Written Laws Miscellaneous Amendments namba 3 ya mwaka 2020 ambayo sasa inazuia asasi ambayo zilikuwa zikifanya masuala ya public interest litigation pale unapoanzisha kesi kwa hayo hayo Maslahi ya umma kwa maana ya kutaka tamko la kimahakama juu ya jambo moja au jengine. Sasa hivi hawa wamezuiliwa kufanya hivyo. Na mnakumbuka kwamba asasi nyingi zilipokuwa zimekwazika, na kwa mfano masuala ya kukwaza kwa uwanda wa habari, walikuwa wanapeleka kesi zao hapa wakishamaliza kwenye kwa mfano East Africa Court of Justice au the African Court of Justice. Hivyo sasa hivi kwa kupitia sheria hiyo hilo halipo tena. Kuna sheria ya mawakili kadhalika ambayo nayo ilifanyiwa marekebisho na imewaondoa wanasheria au wakili ambao wako serikalini kuwa wanachama wa Law Society. Okay? Hivyo tena narudia na kusisitiza mpate kuelewa wanaasasi kwamba si tu inapoletwa sheria kama hii tuliokuwa tunaijadili hapa leo kwamba mfikiri nyinyi ndo inawahusu, kwamba ziko sheria zimekuwa zinapitishwa katika miaka 10 yalopita na hususan haya mitano, kwa kiasi kikubwa yamerejesha nyuma uwezo wa asasi za kiraia kujipambanua. Na kwa ajili au kwa kufuatilia tunaweza sasa sisi tukapima kama tunaenda mbele au tunarudi nyuma. Na ningependa mimi kutoa wito wa kipekee kwamba moja ya jambo la msingi asasi za kiraia zinafanya zikikutana kila mwaka ni kupitia hizi tathmini, na kama mtaweza kuwa na nyinyi yenu wenyewe pia ambayo itazungumzia hali ya Zanzibar. Ndio maana katika lile wasilisho langu lililopita nilikuwa ninazungumzia kuweze kuwa na chombo cha kuweza kutoa tathmini ya utendaji wa vile vyombo ambavyo tulikuwa tukitegemea vitakuwa vinashughulikia na kutupa sisi huduma ili kuweka miundombinu mazuri zaidi ya sekta. Hivyo kama afisi ya msajili kwa mfano iko pale kutupa sisi huduma za usajili na aina nyingine za nini msaada wa kiufundi tunaohitaji, basi tuweze kuwe kuna namna ya kutoa mrejesho kwao na kwetu sisi wenyewe, namna yale matarajio au matazamio ya kuwepo ile taasisi inakidhi au haikidhi. Kuna changamoto au kuna mambo ambayo yanafanyika vizuri, inabidi tuyadurufishe na tupate zaidi ili tuzidi kunawiri. Nafikiri nitaishia, nitakomea hapo. Nasisitiza kwamba taarifa hii inapatikana katika kurasa ya Foundation for Civil Society. Kama uko kwenye nini unaita mailing list, ngoja kwanza huyu alochokoro chokoro sikio langu, nilikuwa nasema nini kabla? Kama uko katika mailing list ya Foundation for Civil Society ipo, utakuwa umetumiwa, iangalie. Lakini ANGOZA pia nao katika kurasa yao washaibandika. Hivyo tafadhali tuwe tuna tabia ya kujali na kufuatilia zana hii muhimu ino.